Nituma Wanageita for the first time kwenye nchi yetu tangu miaka 7 tumeanza maonyesho, wewe ndo rais wa kwanza unakuja kushiriki maonyesho haya. Kwa heshima kubwa uliyotupatia, kwa heshima kubwa uliyotupatia Mheshimiwa Rais, uwanja huu kuanzia leo utaitwa uwanja wa maonyesho wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunakushukuru sana kwa heshima hiyo uliyotupatia. La pili, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja mara mbili hapa, na wakati nanong'ona na wewe ulikuwa unaniuliza kwa nini mpaka leo miaka 7 hamjaendeleza kujenga hapa. Mheshimiwa Rais, nilikuwa naangalia kila mara simu, nilidhani dada yangu Sharifa huenda katangaza kakatoka, maana sasa ukiulizwa na rais unaweza ukashangaa shangaa, kumbe mambo yamebadilika. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana ulivyoniuliza, nijitetea pale, nikakwambia Mheshimiwa Rais, tuna mpango huu mwaka huu kupitia halmashauri zetu na mkoa na kupitia maonyesho haya tunatenga milioni 100, tunaanza kujenga miundombinu ya kudumu katika maeneo haya. Hatuwezi kutoa heshima ya eneo hili kuliita jina lako tukaendelea kuwa na mahema yasiyokuwa na miundombinu ya kudumu. Mheshimiwa Rais, ikikupendeza, tunaomba tuunge mkono kwa mambo mawili. Kwanza kwa kuchangia, lakini pili kuwasihi washiriki wote waliokuja sekta binafsi na sekta ya umma, wa kila mmoja aweze kuendeleza katika eneo ambalo atakuwa amekabidhiwa.